Shalom, naitwa Prophet Enock Jamhuri. Leo nimekuja na somo zuri ambalo nataka niseme na mpendo ambaye ananifuatilia leo hii. Wengi wanaamini kwamba mtu akifa tunamfanyia ibada, kuna kile kumpa heshima yake, umeelewa? Kuna wengine wanamzika marehemu akiwa na gari, wengine wanamweka kwenye gari Range Rover V8, wengine wanamweka kwenye nani, kwenye nini wanaita hama, kila mmoja na yake. Sasa leo nataka, kuna neno moja la kiuni wanasema nikusanue la vijana, nikusanue kitu kimoja. Ukisoma katika Mhubiri ile 9 mstari wa 5 wanasema sisi tulio hai tutajua kama tutakufa, lakini mfu hajui neno lolote wala hana ijara tena hapa duniani. Yaani inamaanisha kwamba sisi tuliokuwa wazima tunaamini kwamba tutakufa, lakini yule ambaye aliyekufa hajui wala hawazi, hajuti wala kufanya chochote, kwa sababu kumbukumbu lake lishasahaulika, na pia anakwambia hana ijara hapa duniani. Yani kwa hiyo chochote mnachomfanyia marehemu yeye hajui wala kusikia wala hawezi kuona. Kuna baadhi ya watu wengi huwa wanaenda kumwekea ibada ya marehemu, yani kumwombea misa na vitu vingine. Lakini kikweli marehemu hajui jambo lolote. Umeelewa? Mimi tu nikuimbie siri moja. Mimi ni mchungaji, ninapoenda pale msibani siendi kumsindikiza marehemu aende mbinguni, si umenielewa vizuri? Bali hiyo ni kazi ya Mungu. Kama ametenda mema ataenda mbinguni, kama ametenda mabaya ataenda sehemu ambapo anastahiki. Lakini nikuibie siri moja, kinacho nipeleka pale ni walio hai, ninaongea na walio hai, si umenielewa vizuri? Wale walio hai pale ndo naenda kuongea nao, wale ndo naenda kuwahubiria, umenielewa? Kuwakumbusha kwamba sasa ni wakati wa kumrudia Mungu, na pia kuwaonyesha kwamba sasa angalia mwenzenu amemaliza safari. Je, alimaliza safari salama? Wewe je, utamalizaje safari yako na ukiwa wapi? Kuna wengi wanakufa wakiwa sehemu mbalimbali, kuna wengi wanakufa vizuri, kuna wengi wanakufa vibaya. Sasa je, wewe sasa umekufa, utakufa ukiwa katika sehemu gani? Ndio jukumu letu sisi wachungaji, umenielewa? Ile kwamba ile kuiombea na nini kwenda kukabidhi pale, ile ni utaratibu wa kiibada tu ya mazishi kwa ajili ya kupumzisha ule mwili, lakini iko roho haipo tena pale nasi.